Habari zenu, hapa tuko Tunaweza PWD. Leo tumejifundisha mambo na climate change na resilience mitigation, ambapo tunajaribu kutoa takataka mitaani kwa kutengeneza zikuwe vitu za maana. Leo hii tumetengeneza from paper hizi magazines, kwa magazines tunazitengeneza, tunatengeneza beads ambazo the final product itakuwa kama hii. Kwa hivyo in this case tuna promote climate change na tunajaribu kutoa kusafisha mazingira for a better future. Asanteni.
Popote pale, tafadhali msichome takataka. Hii takataka mnaita takataka, lakini ina kazi kubwa sana, inafanya maendeleo. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Eric Chahasi Eling. Mimi niko hapa Tunaweza. Sisi ni watu ambao tunakumbatiana na hii hali ya mabadiliko ya nchi na tabia ya nchi. Tumekuwa hapa tunatengeneza hizi necklaces. These are papers, hizi makaratasi tu ambayo tunatumia za campaigns instead kwenda kudispose jaribu environment. Tunachukua tunazitengeneza vizuri, tunazitwist. Tukishamaliza kuitwist, tunatengeneza inakuwa kama hizi hapa. Hii ndio tukishamaliza kutwist tunaweka hivi. Yeah. Tukishamaliza inapelekwa to the next stage, inawekwa kwa fishing line ambayo ni kama kamba, alafu inakuwa necklace. Sisi hapa tunashukuru Tunaweza, hii ndio kazi yetu tunafanya. Instead ya hizi karatasi kwenda kutupwa kule kwa environment, ende litter the environment, sisi tunachukua tunatengeneza necklaces, tunaenda kuuza. Tukishauza kwa soko tunapata mapato ya kusaidia familia yetu. Na kwa kweli kabisa, tangu tuanze shughuli tumekuwa tukisaidika sana na familia zetu, hatulali njaa, tunapata riziki yetu ya kila siku, hata tunaweza peleka watoto shuleni, hata tunaweza lipia rent yetu kwa kupitia kwa hii kazi tunafanya hapa. Tunashukuru sana kwa Tunaweza na tunashukuru sana kwa SDI na Voice of Climate Change. Tunashukuru sana sana. Tunasema asante.
Hii karatasi ambayo nimekuonyesha hapa ndio inatengeneza hizi. Hizi ni bead ambazo hatuja treat wala kufanyia chochote, tumezitengeneza tu, tumezikunja na ziko hivi. Nataka kuwaonyesha ile product imetoka kwa hiyo ni hii. Sasa hii ni shanga ambayo tumeitengeneza na ambayo iko mzuri, hata ukiangalia mwenyewe unataka tu kuvaa. Hii pia ni shanga ambayo imetokana pia na hizo bead ambao mnaziona hapa. Hii ni matikala, unavaa na nguo yoyote ile. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba makaratasi haya ni mali. Kwa hivyo kama watu wako na hizi makaratasi wanatupatupa, msitupe makaratasi wala mchome, tuletee hapa na mtuletee makaratasi ambayo si takataka tu, natuletea takataka sana, maana tunataka kutengeneza beads. Kwa hivyo mtuletee hapa zile ambazo mnachoma, tuweze kufanya nini, tuweze kutengeneza product nzuri. Na asanteni sana, tunashukuru VCA, Voices for Climate Action, tunashukuru Tunaweza, tunashukuru SDI Kenya, tunashukuru Hivos na wengine wote ambao wameshughulika kuona ya kwamba hii activity imefanyika na walemavu nao wanahusika katika mambo na climate change.
Jina langu ni Lucy Kesi, chairlady wa Tunaweza. Siku ya leo imekuwa siku nzuri kwa Tunaweza. Tumekuwa tunafundisha walemavu kuhusu kutengeneza shanga kutoka kwa makaratasi, na siku ya leo nimefundisha walemavu 30, walemavu wote, wale ambao hawaoni, wale ambao wasikii na wale ambao wako na shida ya kutembea. Kwa hiyo tunajifundisha kutengeneza shanga kutoka kwa makaratasi, na hizi shanga tunatengeneza kisha tutauza ili walemavu wapate kipato, tuwasiwe wanaweza kuomba njiani kule. Kule njiani wanapata shida nyingi, vumbi, magonjwa, na lakini walemavu wakiwa na cha kutengeneza wenyewe hawataweza kuomba kule njiani. Kwa hivyo ningependa wahisani na watu wengine wote wasaidie Tunaweza kwa hii initiative, ili ya kwamba vile tunatengeneza tuweze kupata market ya kuuza hizi shanga zetu. Ile ambayo tunatengeneza at long last inakuwa shanga kama hii, alafu mtu ananunua, anafanya nini? Anaenda kuvaa. Baada ya kuchoma makaratasi, tunatengeneza makaratasi into gold. Asanteni sana.